Pale tunaona kwamba tushafungua akaunti yetu. Sasa tunataka tuangalie kama je, akaunti yetu inaweza kupatikana YouTube vizuri, na endapo labda akitafuta anaweza akaipata kwa urahisi. Unachokifanya, unaenda kwenye akaunti yako, unaenda kwenye app ya YouTube, na kwenye YouTube unabonyeza, unafunguke. Umeona? Baada ya kufunguka unasubiri, unaenda sehemu ya search, unaandika hapa, unaandika One TV, tafuta utakuta ndo hii hapa channel yako ambayo iko hapa. Ukiona ndo hii ambayo umeiona hapa, hii hapa Sanjelo One TV ambayo haina subscribe. Unaweza kuamua kuisubscribe kutumia akaunti nyingine ikawa fresh, ikaonekana ikawa kwamba ipo sawa. Ili kuprove kwamba ipo sawa, ubonyeze hii yenyewe, bonyeza. Bonyeza hapo, unaona kwamba Sanjelo One TV ina 1 subscribe, ina video moja ambayo tulikuwa tumeupload kwenye kipengele cha kwanza ambacho nilikuwa nakuelekeza namna ya kufungua account na kuupload. Hapo utarudi sehemu ya library, sehemu ya setting ya library, na hapo utakuja kubonyeza hapa juu hapa, utabonyeza hapa hapo kwenye setting ya kama inaandikwa K pale kwenye setting ya channel zote. Ukibonyeza hapo, utakuja kubonyeza hapo, utakuja sehemu ya kama ilivyoonyesha hapo, kuna sehemu ya management. Tunasema sehemu management hapa. Hapa ndipo panakuwa na kwenye simu yako